Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabi wa man ihtada bihadi wa taba athara yawmiddin, amma ba'd.
أنا مسلم ديني الإسلام.
Tulizungumzia mwanzo wa silsila hii al-insanu wal ibada, tukasema kwamba ni lazima mtu kwanza atamke kilima cha la ilaha illa Allah, ndiyo ibada zake zitakabaliwe. Baada ya kuwa Muislamu, wakati unapotekeleza ibada, kuna sharti mbili za kimsingi katika kutekeleza ibada. Sharti ya kwanza, kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu katika kitabu chake, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa waja kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ila wameamrishwa wafanye ikhlasi katika ibada yao. Kwa hivyo ibada kama haina ikhlas haitakabaliwi ibada yenyewe. Na sharti ya pili ni husnul mutabaa lihadi nabii sallallahu alayhi wasallam, kufuata mafundisho ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika kutekeleza ibada zenyewe. Na ibada zote ni tauqifia, kwa maana vile alivyofundisha Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, wajibu wetu sisi ni kuzitekeleza vile tulivyofundishwa, na la sio kila mmoja kutia nyongeza yake katika namna ya kuitekeleza ibada. Akitia mtu nyongeza katika ibada, basi ile ibada yenyewe ataregeshewa mwenyewe. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yoyote atakayetekeleza ibada ikawa ibada ile hakuna amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna amri ya Qur'ani wala amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kwa ibada ile haitotakabaliwa. Kwa hivyo msingi wa ibada ziitwe ibada ni ziwe zatekelezwa kwa ikhlasi na kufuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mwenye kutekeleza ibada akiingia katika ibada yenyewe, kwa sababu ibada yataka ikuze mambo mawili katika binia ya mwanadamu, yataka ikuze imani na ikuze tabia njema, al-iman wal akhlaq. Ili ibada iweze kufanya hivyo, ni kuwa yule mwenye kuitekeleza ibada lazima aitekeleze ibada kwa hudhuri alqalb, kwa moyo wake umehudhuria kwenye ile ibada yenyewe anayoifanya. Asitekeleze ibada na yeye akawa hayupo hadhiri kwenye kuitekeleza ibada yenyewe. Akifanya hivyo, akitekeleza ibada na moyo wake ukawa hadhir, ni kwamba baada ya kumaliza kuitekeleza ile ibada ajiulize maswali: ni athari gani imeacha ibada hii niliyoitenda katika nafsi yangu? Ikiwa hakuna athari yoyote, basi pana mapungufu katika kuitekeleza ibada yenyewe. Na ikiwa umeona kuna imani imezidi na kuna tabia mbaya umeiwacha, basi umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, useme alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا مسلم ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام محمد عليه السلام. بالرفق وصى سيدي عدلا.